Where endless possibilities await. Are you a student with a passion for journalism and media studies? Look no further. At IDLC School of Journalism and Media Studies, we provide a dynamic and immersive learning experience from cutting-edge technology to hands-on projects. You'll develop the skills and knowledge to thrive in the ever-evolving world of media. Dream of a career in the captivating world of tourism and hospitality management? Our School of Tourism and Hospitality Management at IDLC offers a gateway to exciting opportunities. With industry-driven curriculum and expert faculty, you'll gain the expertise and confidence needed to excel in this thriving field. Seeking a deeper understanding of theology and divinity? At IDLC School of Theology and Divinity, we provide a nurturing environment for spiritual growth and intellectual exploration. Our dedicated faculty and thought-provoking courses will guide you on a transformative journey. At Imani Digital Learning Center, we believe in hands-on education through internships, industry partnerships, and state-of-the-art facilities. You'll gain real-world experience that sets you apart. Our supportive community and vibrant campus life ensures a well-rounded education. Join us at Imani Digital Learning Center and unlock your potential. Discover your passion, chase your dreams, and shape a brighter future. The journey begins at IDLC. Contact us today to embark on your educational adventure at Imani Digital Learning Center. Together, let's create a path to success. You can find us nestled in the heart of Kitale at our convenient location within Imani Radio, just across from St. Joseph's Boys High School. To get in touch with us, simply reach to us at 0741 978 177, 0741 978 177, or 074.
Unapowazia kituo kinachokukuza kiroho, kuinua moyo na kuimarisha imani yako katika Yesu Kristo, jawabu tosha ni hapa Imani TV. Imani TV tunaamini katika nguvu ya imani kubadilisha maisha. Dhamira yetu ni kuboresha, kuinua na kuongoza katika safari ya kiroho. Kwa maudhui ya mafundisho ya Kikristo, Imani TV ni nyumbani kwa vipindi vya kuuguza moyo wako, kutoka kwa tamthilia zenye kukuza moyo hadi mahubiri ya kukufikirisha. Pia tunakupakulia ladha tofauti tofauti kwa makini kwa minajili ya kukuza imani yako na maisha ya familia. Imani TV ni kituo kinachopatikana kwa urahisi kwa yeyote yule. Inapatikana kwa StarTimes kwa channel 117. Hapo ndipo safari yako ya imani inaanzia na Imani TV. Na kwa wale kutoka eneo la magharibi, aerial yako kuelekea Webuye, na ukiwa upo mjini Eldoret, elekeza aerial yako kuelekea sehemu za Kapsoya kwa matangazo yetu ya kipekee. Hiki ni kituo bora nyumbani pa jamii ya waamini, watafutaji na wanaoota ndoto, pamoja na kuimarisha imani katika Yesu Kristo. Imani TV, utaimarishwa imani na kufanya uyaenzi maisha. Tumia fursa kujifunza na kufarijika. Ili kupata habari zaidi, piga simu 0746 780 588. Twende pamoja katika kuku. Imani TV, tunajenga imani yako ndani yake Yesu Kristo.
Welcome to News Hour here on Imani Television, the leading television channel on matters faith and Jesus Christ. I hope you had a lovely day. We have an array of topics to cover in our bulletin tonight, including the rising pressure for the impeachment of the Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. We will find out more about it even as the world marks the World International Day for People Living with Disabilities. So stay tuned to our broadcast tonight for a more insightful update. You can as well leave us your feedback through any of our social media handles at Imani Television on Facebook, as well as on YouTube at Imani Television, or you can also SMS us your feedback through our SMS line. I also remind you to visit our adorable website, that is www.imanitv.org, in order to follow up on our news as well as other programs. Let's explore our top stories this evening as we begin our bulletin.
For people who are living with disability. Some of the aids that we shall be distributing are wheelchairs, walking aids, the crutches, the white cane for people who have visual impairment, and many others.
Gharama kama ya mafuta ni mzuri wapunguze, kwa sababu bila mafuta, mafuta inagusa kila kitu. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba ni mzuri wanapozungumza kupunguza mambo ya gharama ya uchumi, ni mzuri wazungumze.
Waketi pamoja na waweze kuangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu
Hii njia kutoka Eldoret ipite hii yote mpaka Western, ile ingine ipite. Saa hii magari mbili haiwezi pitana kwa sababu njia imekuwa nyembamba. It needs to be redesigned, it needs to be expanded. And that is the question niliuliza Murkomen. Akasema mimi ni mjinga. Lakini mimi ni mjinga, lakini najua chenye mnataka. Si ni hiyo ni sawa sawa?
Pesa zetu za barabara ya Mau Mau Road irudi mara moja, na hii barabara ikamilike, na sisi hatutangojea zaidi ya miezi 6. Kama miezi 6 contractors hawatakuwa wamerudi, Murkomen pamoja na Kihongi na wengine tutachukua signatures za kukutimua utoke kwa uwaziri.
Nilimuona Murkomen anaonyesha watu saa ya milioni 1. Mtu mmoja ana saa kwa mkono ya milioni 1. Na milioni 1 inanipelekea watoto 200 kwa shule, kwa secondary school.
Welcome to the broadcast. My name is Barasa Saenyi. Our sign language interpreter tonight is Phyllis Mirikwa Arunga. Now, a section of Mount Kenya legislators have threatened to impeach Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen over the allegations of diverting funds intended to complete Mau Mau roads to other regions. In the latest supplementary budget allocation, the rule required at least 3 billion shillings to be completed, according to the MPs from the region, but it also allocated 175 million shillings. Now, Juja Member of Parliament George Koimburi and his Kangema counterpart Peter Kihonge now wants the Cabinet Secretary to ensure funds for the Mau Mau Road, if not, is not directed or redirected to other use, and to ensure that the construction rates resumes. Let's watch.
We as residents of Kangema, mostly the Upper Kangema and the Upper Murang'a, we are concerned on the progress of Mau Mau Road.
Pesa zetu za barabara ya Mau Mau Road irudi mara moja, na hii barabara ikamilike, na sisi hatutangojea zaidi ya miezi 6. Kama miezi 6 contractors hawatakuwa wamerudi, Murkomen pamoja na Kihongi na wengine tutachukua signatures za kukutimua utoke kwa uwaziri. Sisi tuletewe waziri ambaye atahakikisha barabara zetu za Mau Mau Road na zinginezo ambazo ziko Mount Kenya region zimerudishwa hapa kwetu.
Ilianzishwa Wakati rais wetu Uhuru alikuwa na sasa president wetu mwenye tuko na yeye alisema itaendelea, lakini kwa sasa tuko na shida sana kwa sababu hakuna kitu inafanyika. Tuko na shida kwa sababu sasa hata wale wanavuka kutoka ile side na hii ng'ambo hawezi fika na hawezi patana.
Now, the call to impeach Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen intensifies. Nandi County Senator Samson Cherargei has intensified his criticism on the CS for failing to improve the state of certain roads around the county. Cherargei has also alleged that the CS is working with specific member of parliament to defend his actions and worksheet. This is not the first time the senator is coming out to criticize the CS. During the JKIA roof leaking saga, the senator was on the forefront to call upon the CS to act swiftly and not blame the previous regime. Let's listen in.
Ongea ile njia kutoka Kobere, Maraba, Timboroa ni mbovu. Ile njia kutoka Digiri kuja Kebeneti, kuja Tinderet, kwenda mpaka West Pokot haipitiki. Hii njia tunapoongea ya kutoka hapa Ainapsetan kwenda Chepterwai, Singila, Takarnet, Chepsaita mpaka kwa Mogut haijatengenezwa. Hii njia ya kutoka hapa, kwa sababu Father Majiji mnatoka hapa, hii njia ya kutoka Andalat Aisero kwenda Kamngetich kutoka mpaka Ngechek, hiyo njia inatakana kuwa lami. Hii njia kutoka Eldoret ipite hii yote mpaka Western, ile ingine ipite. Saa hii magari mbili haiwezi pitana kwa sababu njia imekuwa nyembamba. It needs to be redesigned, it needs to be expanded. And that is the question niliuliza Murkomen. Akasema mimi ni mjinga. Lakini mimi ni mjinga, lakini najua chenye mnataka. Si ni hiyo ni sawa sawa? Nikamwambia, si watoto wetu vijana hawa wamesimama, wengi wao wako kwa jeshi, hawana kazi. Nikamuuliza, kuja kukata nyasi na kusukuma maji itoke kwa barabara inahitaji mtu wa nje kutoka Nandi akuje afanye hiyo kazi? Hiyo kukata nyasi na kufungua maji inahitaji Kiingereza? Unaenda kuambia maji ati, "I want to move you water, can you move?" Unaongeleshanga Kiswahili, hata wamama si mnaweza fanya hiyo kazi? Si kazi ni kazi, ndio pesa iingie mfukoni. Sasa nilifanya makosa kuuliza hiyo maswali.
Celebrations to donate foodstuff to 400 persons living with disabilities. Speaking at Red Cross grounds in Dagoretti Center, various stakeholders called on the government to formulate policies that will ensure road accident victims are well supported.
Nyinyi ni madada zetu wetu wanahitaji kusoma. Lazima tujue ya kwamba pia
we are also going to be distributing, you know, aids for people who are living with disability. Some of the aids that we shall be distributing are wheelchairs, walking aids, the crutches, the white cane for people who have visual impairment, and many others.
So every time there's an issue of a person living with disability, the police always blame the persons because they're not able to go fast to report. And I think it's important, before the police can take any action against a person with disability, they must go to their homes and actually record the statements instead of asking the persons to go to them.
Now let's head to Kakamega County, where religious leaders in the said county have expressed their concern over the move by the opposition to distance themselves from the bipartisan report. The leaders have criticized the opposition over the decision. The leaders say the committee aims at finding solutions to the challenges facing the country, as leaders need to prioritize the need of Kenyans over their personal interest. Let's listen in.
Mambo ya kwamba mambo ya uchumi ambao umeumiza wananchi, ni mzuri wazungumze na wahakikisha kwamba wananchi wanafurahia nchi yao. Hiyo ndio naweza kusema. Na hata gharama kama ya mafuta ni mzuri wapunguze, kwa sababu bila mafuta, mafuta inagusa kila kitu. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba ni mzuri wanapozungumza kupunguza mambo ya gharama ya uchumi, ni mzuri wazungumze.
Waketi pamoja na waweze kuangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu Mafuta imeenda juu na kwa hivyo imesababisha vitu imeenda juu.
Ni sisi kama kanisa, mama makanisa, tulitai ya kwamba wakutane wazungumze, na wanapozungumza tunahitaji wazungumze na wamaanishe kile wanazungumza, si kwamba wengine wanakwama ama wanakasa ili ifaidi wao, ama wengine kujionyesha ya kwamba tayari watafanya. Ni mzuri watu wakiweka mazungumzo wajue ya kwamba wanazungumza mambo ambayo inajali nchi na inajali wananchi, kwa sababu viongozi mara nyingi wanazungumza wakipeleka mambo upande wao, hawajali wananchi.
The Secretary General of the Kenya Union of Nurses and Deputy Chairman of the ruling UDA party, that is Seth Panyako, remains determined in his commitment to safeguarding Kenyans amid escalating. Panyako affirmed his firm determination to combat the increasing cost of living, vowing to stand firm despite intimidation tactics. His steadfast standpoint underscores the gravity of the situation as citizens struggle with the economic challenges harassing the nation right now. Let's listen.
Ninapoteza watu wengi sana wanakufa kwa sababu wameshindwa gharama ya matibabu. Ndiposa tunasema ili Kenya iende mbele, lazima gharama ya maisha irudi nyuma, chini, irudi chini, ili watu wajimudu kulipia watoto yao karo, wajimudu kwa chakula, wajimudu kwa mavazi, wajimudu kwa matibabu. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto, nilimuona Murkomen anaonyesha watu saa ya milioni 1. Mtu mmoja ana saa kwa mkono ya milioni 1. Na milioni 1 inanipelekea watoto 200 kwa shule, kwa secondary school.
Nataka niambie rais, hawa wakora ambao wamekusurround, ambao wanakuambia ongeza mafuta, ambao wanaambia wewe ongeza bei ya kuzaa, wanakuambia ongeza bei ya kuoa, wanakuambia ongeza bei ya kutembea kwa barabara. Waambie hao wakora tutawafurisha hapa Kenya, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu sana. Ukitembea kuanzia Januari wameongeza school fees. Nyinyi mko na pesa ya kutoa kuongeza gharama ya school fees? Sisi tuliambia wananchi tutapunguza gharama ya maisha. Tumepunguza mafuta ama tumeongeza? Tumepunguza ama tumeongeza? Kama wanaendelea kuongeza, wako peke yao ama wako na sisi? Wako peke yao ama wako na sisi? Wako peke yao ama wako na sisi? Sisi tunasema hii serikali ni lazima ipunguze gharama ya maisha.
Now, moving forward, the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, handed over a piece of land valued at 400 million shillings to the Kisumu County government. This action followed a court decision in November where a private investor was found guilty of unlawfully taking over a piece of land designated for the construction of water distribution pipes. The commission also issued a warning to officials in the Ministry of Lands against issuing fraudulent land titles to investors who unlawfully seize public land. Let's listen in.
The plant that we have behind us was designed in the 60s for a population of 50,000 people. So right now there is that need to expand the same. You cannot do the expansion if someone has taken over the way leave, where the pipes are supposed to pass. Therefore, following that declaration of the court, this parcel of land reverts back to the public.
Do we need to leave the building here and we stop serving over half a million people who need this water? Or we need to leave the building here and the percentage of people who need water will suffer? So the building must just be brought down. If EACC would not join this case as interested party, we had lost it.
In most cases, the grabbers sue the government for compensation. Those government officers are not in those positions to do the wrong things.
Land registrars were not employed to give out government land irregularly. They have a special duty. We will punish those officials. They will compensate the grabbers.
And now, the Kenya's Copyright Office is stepping up to stop illegal online streaming to safeguard legal business from revenue loss. MultiChoice Kenya's Managing Director Nzola Miranda stressed that unauthorized streaming is not just a problem for the media industry, but also endangers the livelihoods of content creators. By cracking down on this, they aim to protect both the entertainment industry and the people who create the shows as well as movies on social media. Let's listen in.
MultiChoice Kenya has launched the first online streaming for GOtv subscribers in order to curb fraud of online streaming.
It's taken a long, long time to come up with the app. A lot of key considerations while doing that. And obviously, it's an ongoing process. Apps are built day by day, they're reviewed day by day. And this is something very key for us as a business, to our customers, to our viewers. And we've put in a couple of security features so that we are able to control.
MultiChoice have said they want their customers to enjoy legal streams at an affordable price and also align the services with the changing preferences of the consumers.
Created layers, so for the streaming content. So depending on the available MBs that you have, you will be able to stream the content layered according to the MBs.
Unauthorized online streamers are posing a major hurdle to multi-billion creative industry in Kenya, which MultiChoice have said needs to be addressed.
And is definitely a big concern for us. You know, in Kenya, we estimate to lose around $2 million per day on digital piracy, you know, from across industry, from music to gaming to video. So it's something that we've been working with the partners, with the authorities, to keep curbing that. Every day we have more developments and new technologies to find the piracy. As you know, it's an ongoing battle for the industry.
All right, thanks so much, Faith, for that item. And now moving to Migori County, women representative in Migori County, Fatuma Mohamed, has encouraged positive competition by women in all sectors of the economy to strengthen the voices of women in the Kenyan workforce. Fatuma, who spoke in a congress in Migori town, said Kenyan women are facing enormous challenge, especially in leadership, calling on men to support women's leadership in development growth, saying it is necessary to ensure that the country chases its development goals.
KEWOPA, in together with Honorable Fatuma, we've decided to come into Migori County, and also today commemorating World AIDS Day, we understand that with the Kenya Demographic Health Survey report, Migori is one on the red line zones. So we want to come and talk about these things, amplify the voices of women, and also tell women that women in politics are doing good work. Honorable Fatuma is a testament that resilience and hard work brings us here.
We have come together, we have always been together even in the past parliament, that we work together to promote women, to gender equality and anything else that is to do with women. We are not biased to men, and we are requesting men to be our lead in this. We cannot do it without our men. So we are requesting the men kindly work with us and give us an opportunity to showcase what a woman can do.
Now, in other news from Migori County, Migori County Police Commander Francis Nguli has issued a warning to drug traffickers using the Kenya-Tanzania border, stating that they will face consequences. Nguli made this statement in Nyangite area in Migori County after the arrest of three individuals suspected of trafficking marijuana. A vehicle carrying 255 kilograms of marijuana was seized, and the police are actively pursuing two other suspects who managed to escape during the operation. Nguli mentioned that the police are collaborating with their counterparts from Tanzania to combat drug trafficking along the border.
Walikuwa watano kwa jumla, so wawili waliweza kutoroka, lakini bado tunawasaka tuone kwamba tumewapata. Kitu ambao tunaonya ni kwamba mimi kama County Police Commander wa Migori, uhusiano wetu na county commanders na wale maafisa wa usalama wa kaunti zingine jirani ni wa karibu sana. So unapohepa sisi bado utapatikana ukielekea kaunti zingine.
Now, in other news, over 100 residents in the village of Kaputir Junction, situated in Turkana South constituency, have now gained access to electricity for the first time since Kenya achieved independence. Despite this area being along the main road from Lokichar to Kitale, the residents have been living without electricity for a very long time. Janet Namalwa with more details.
Residents of Kaptir Junction in Turkana County are full of joy after more than 100 houses got electricity. Despite this area being along the main road from Lokichar to Kitale town, the residents have been living without electricity.
Kana kwamba siku karibu miaka 43 bila stima kwa hii junction. Na Mungu amefanya ishara, mheshimiwa anayekuwa kwa kiti wa leo ambaye ni Honorable Aimun kwa kufanya juhudi ya stima kupatikana kwa junction ya Kaptir. Tumefurahi.
Residents have said that they will take this opportunity to start a business to make a living.
Shukurani kubwa tuko nayo. Watoto wetu wataenda shule kama stima iko. Pia aliyokuwa anajua style ya kushuka, pia huyu atafungua saluni yake, mwingine atafungua kioski yake, na pia abiria yetu watakuwa wanapata masoda baridi.
Tuna maono ya kufanya mji kijiji hii ya Kaptir Junction kuwa mji mkubwa. Turkana County ni area safi ambayo sisi tunatarajia kuwa na makabila wote. Tunatarajia makabila wote waje area hii.
Hii center in the next 2 years haitakuwa hivi. Lakini mimi pia sitakuwa mzuri nikuje nimwambie mheshimiwa watu wako wanaiba stima alafu niache tu. I visited some areas, nikienda nipate watu wanaiba, I switch off so that tupate ukweli. So naomba tu musiibe stima, mtumie stima vile inatakikana.
Kaptir Junction is a few kilometers from the power generating station, but they were not benefiting from the electricity.
Iko hata ndani ya Kaptir Ward. Na tangu ianzishe mwaka wa 80, nasema kwamba wakazi wa ward hii hawakuwa wamenufaika na hii stima. Hadi leo tunaona kwamba hiyo ni miaka 43. 43, na sisi ni wazalishaji wa stima, na iwe kwamba hatukuwa tumefaidika, haijakuwa jambo mzuri.
Reporting for Imani News, I'm Janet Namalwa.
Well, thank you so much, Janet, for that story. And that story from Turkana concludes our news coverage for tonight from our news desk. So stay tuned to Imani Television for a more continued experience of spiritual awakening programs, soul uplifting gospel music, as well as informative updates. I am Barasa Saenyi, and our sign language interpreter is Phyllis Mirikwa Arunga. Our program, Health, Hygiene and Wellness, is coming right after this bulletin. And on behalf of our dedicated production crew, we would like to appreciate you for watching News Hour tonight. Have a blessed night. See you tomorrow.
Why are you stressed out? Why are you not sleeping at night? I concluded a long time ago in my Christian walk that the scripture says God never sleeps nor slumbers. And since he don't sleep, ain't no need of me staying up all night. Somebody look at your neighbor and say, "I'm gonna go ahead to bed and see how God gonna work it out. He might have it all fixed by the time I get up in the morning." I can't change it. I can't fix it. I can't turn it around. But the God that I serve sure can.
To Imani Guest Houses, your perfect home away from home. Our spacious guest rooms are designed to provide you with ultimate comfort and relaxation, complete with hot showers and free Wi-Fi. Enjoy mouth-watering meals served in our charming dining area with friendly staff at your service. Rest assured that your vehicle is safe and secure with our ample on-site parking space. Unwind in the serene outdoor terrace while enjoying the scenic surrounding, and our friendly staff is always on hand to ensure your stay is nothing short of amazing. Located along Webuye Kitale Road, opposite St. Joseph's Boys High School and 1 kilometer from the Kitale Airstrip, it is uniquely located at Imani Radio Ministry Campus near the airstrip and highway. Contact us on 0796 035561 or 0713 093354. Book your stay at Imani Guest Houses today and experience the ultimate comfort and relaxation in this beautiful region.